Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Ni mchezo ambao umewakutanisha KMC dhidi ya Simba Sports Club na Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 4-1. Ni ushindi mwingine mzito sana kwa upande wa Simba. Huenda watu wengi hawakutarajia kuyaona haya matokeo. Nikukumbushe kwamba mchezo uliopita ambapo Simba walitarajiwa kucheza dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba, Simba walipatwa na kadhia fulani. Nadhani tunakumbuka kwamba walikumbwa na ugonjwa wa mafua na vikohozi au homa ya ghafla, kitu ambacho kilipelekea mchezo huo kuahirishwa. So naweza nikasema kwamba hadi mchezo huu Simba wanaenda kucheza, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanahisi kwamba kutakuwa kuna orodha nyingine kubwa ya wachezaji ambao watakuwa bado wana homa, so wanaweza Simba wasifanye vizuri, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Simba wamefanya vizuri na wamepata magoli 4-1 na pointi 3 kibindoni. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, niseme kwamba Haji Sunday Manara ameandika kitu kimoja alafu kisha akaandika kingine, ni juu ya matokeo ambayo wameyapata Simba leo. Anasema hivi: sawa, wewe ni Mchaga na ni daktari au hatujakataa, lakini ndio uende Moshi na ambulance jamani. Huo ni utani ameuandika kwa ajili ya Wachaga wale ambao wanarudi kwao na mambo mengine kadha wa kadha, lakini pia anakuambia kwamba kocha wa ngumi, yes, hapa akimtania kocha Pablo Franco Martins. Siku ya leo nadhani tumeshuhudia tukio ambalo limeweza kuhappen mara baada ya mwamuzi ambaye anahusika na masuala ya substitution kutaka kumuingiza mchezaji wa Simba ambaye ni Sergio Pascal. Yaani ametaka kufanya sub, lakini sub ametaka kuifanya kimakosa, ndipo Pablo Franco Martins akaingia uwanja, akaelekea lile eneo la kufanyia substitution, akamzuia Sergio Pascal kufanyiwa sub, na kisha sub zilizofanyika ni nyinginezo. Ni kitendo ambacho kinazidi kutrend. Endelea kufuatilia BONGO 1 MEDIA, nitaweza kukujuza na kukuonyesha zile video kwa kile kilichoendelea. So Haji Sunday Manara anakuambia kwamba ni kocha wa ngumi, jinsi gani alivyokasirika, akaruka, akapiga viti vilivyopo sehemu ya benchi la ufundi kuonyesha kwamba amekasirika na kile kitu ambacho kimehappen kwa siku ya leo. Hiki alichokisema Haji Sunday Manara, lakini pia na matukio yote ambayo yametokea kwa siku ya leo mara baada ya Simba kucheza na KMC na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.